Jua mimi bana sina muda wa hizo ibada, natamani kitu ibada tu masaa 2 hivi, saa 1 hivi, naenda kwenye biashara zangu. Yaani Mungu ndugu, twende. Kumbe bana naye Sodoma na Gomora ipo kwenye mashavu, zile anasa. Nisema akaendelea kukawia kawia, anamwambia jiponye usiangamie kwenye haya maovu. Nataka nikwambie uovu ukiukaribia utakuasili. Mazingira usipoyaasili atakuasili mwenyewe. Wewe kama huniamini kafanye kazi ba. Si umeokoka? Kaka. Kafanye kazi ba tu au dada. Unafungulia watu chupa, tena unafungulia mpaka na kinywa mimi yani. Yaani utaki hata na ile harufu ya bia utaki. Mimi nimeokoka lakini siwezi. Hautaamini kitakachotokea. Fanya urafiki na makahaba. Fanya urafiki kama ni mke wa mtu, fanya urafiki na masingo madha ambao hawajaokoka. Nazungumzia ambao hawajaokoka. Ambao hawajaokoka. Ila aliyeokoka usije ukajaribu kumuonea, kumuita kwa dharau, sijui single mother sijui nini. Yule ni mwana wa Mungu. Na Biblia inasema makahaba watawatangulia kuingia katika ufalme wa Mungu. Hoja siku hizi watu wanatukana tu masingomaza hata wajui. Wapo masingomaza ambao wewe hata mchezo wewe. Singomaza ukionyeshwa hata vyo vya wenyewe katika ulimwengu wa roho unaanza kupiga tu saluti hivi. Kwanza wengine mpaka na kosi ngomaza ni ushujaa aliamua kulikimbia lindo. Unani afie kwenye lindo? Mwanaume anapiga mateka kama Bruce Lee, wewe utakaa. Niita tu singomaza basi. Nizoee. Mwanaume anazini kama mbwa. Kila mwanamke akipita uendelee kukaa kwenye lindoa hilo. Ubarikiwe kwa kulikimbia. Sasa unapokemea masingomaza ututofautishie kaka. Wapo makapteni kabisa wa Injili. Wapo waliokombolewa kwa damu ya Yesu na kusamehewa. Mimi nazungumzia ni yale mahuni mahuni hayajaokoka mpaka leo. Machaku mbembe mbembe tu. Nikwambie shosti, yani nikwambie nikapata lile buzi. Nikalichuna. Na wewe uko pale mlokole unaacha wanachunagaje? Chukua kisu, wanachunaga na kisu. Kuchuna buzi. Nenda mnadani pale waangalie wanachunaje. Ndio wanachuna hivyo. Nikalichuna bana. Na wewe uko pale unasema, "He? Kwani kuchuna mabuzi ndio kufanyeje?" Wewe koma. Sodoma na Gomora ikumbatiwi. Sisogeze hema yako mpaka huko. Marafiki wahuni wahuni tu. Ndio rafiki zako, ndio ndugu zako. Waliookoka sio kitu. Unathamini sana ndugu zako mapagani kuliko waliookoka. Na ndio unakopataga burudani. Niambie sasa, leta ubuyu. Ubuyu. Wana mti wa ubuyu hapo kwao. Penda viumbea umbea tu. Ndio rafiki zako. Ukipiga simu kwa mama mchungaji, halo. Ratiba za ibada zikoje? Hauna hata story. Huwezi kuuliza hata mistari. Unaulizia wapi mistari? Sodoma na Gomora. Unaikumbatia marafiki vijana ndo watu wako. Mimi bana sipendagi urafiki na wanaume. Wewe malaya. Wewe sipendagi urafiki na wanawake wenzangu. Mimi marafiki zangu wote ni wanaume. Malaya wewe, ila ujijui tu. Una spirit, una DNA ya umalaya. Kuja kukuta kabindi shule kasa mimi marafiki zangu ni wanaume. Tulipigwa mimba mapema sana uto. Si ulituona? Eti mimi marafiki zangu ni wanaume tu. Kaulize leo kako wapi kajinga hako? Wewe mpaka mwanaume anakuvutia nini? Eti madada mimi siwapendi, wanaume tu. Sodoma na Gomora haikumbatiwi. Huyu mtu anaanza kuharibikiwa tayari. Tunaendelea kusoma tumalizie.
Anasema Akakawia kawia.
ndio. Akakawia kawia.
Nao wale watu wakamshika mkono.
Wale watu wakamvuta kwa nguvu.
Na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili.
Wote wale wakavutwa kwa nguvu.
Kwa jinsi Bwana alivyowahurumia.
Kwa jinsi Bwana alivyowahurumia. Sasa nisikilize.
Nisikilize vizuri, kwa jinsi Bwana alivyohurumia hawa alivyomhurumia Ibrahimu. Utaenda usome mbele, utakuja kuona kwamba hawa watu, kwa sababu ilikuwa ni furaha ya Ibrahimu. Kwanza majamaa yalikuwa yameenda kuchoma moto Sodoma na Gomora yote, ndio yakapita tu kwa Ibrahimu yakapikiwa, ikabidi amwage ubuyu. Sasa mnaotaka ubuyu, tunaenda Sodoma na Gomora kuichoma. Ndio Ibrahimu sasa na yeye akaanza kuambia, wakajua kuna ndugu yake mmoja, sema kwa sababu tu ya nani, kama vile kahaba tu, unaona, na watu wake walivyookolewa, kwa sababu yule kahaba wakaokolewa na wale wengine kwa ajili ya furaha ya kahaba. Ndio maana wazazi wake walichukuliwa, kwa sababu kwa mfano sasa hivi mimi usiponiua ukaua familia yangu yote, sina mimi umeniua tu, eh? Mimi nampenda mchungaji Nehemia hapa, unamuua sasa, sina mimi umeniua tu. Ndicho kilichofanyika. Ibrahimu anampenda nani? Lutu. Na Lutu ni furaha ya nani? Aliwahi kuyatoa maisha yake kwenda kumuokoa, alafu anataka ukawachome moto. Mungu anaweza akasababisha furaha yako hata kwa watu wengine. Muda mwingine sio kwa mapenzi yako tu, muda mwingine kwa mapenzi ya wazazi wako walitenda mema, ndio maana wewe una survive kwa namna hiyo. Ila Mungu akiangalia matendo akasema takataka Mungu hii. Ila akimwangalia mama yako akasema lakini kama mama aka kana lipendaga hili mtoto pamoja. Sema ngoja tu nifanyeje? Kwa ajili ya mama unapata rehema. Ndio nasema na warehema elfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Mungu anaweza akatunza furaha yako kwa kuwalinda wengine ambao itakiwa hata waangamie. Hapa anawaokoa. Hebu endelea kusoma.
Anasema wakamtoa wakawaweka nje ya mji.
Kamtoa akaweka nje ya mji.
Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitizame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote.
Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, Sasa sikia, hivi kutazama nyuma ni dhambi? Naomba tu tunasoma maandiko tunaelewa. Yaani kutazama nyuma hivi ni dhambi?
Hapana.
Yaani kwa mfano hata Lutu angekuwa akatazama nyuma hivi ndo alimaanisha hivyo? Biblia alikuja, Yesu alikuja kufafanua huo mstari. Akasema tu hivi, si mnamkumbuka mke wa Lutu kwenye ile Luka ngapi? Anasema si mnamkumbuka Lutu, anasema msio watu wa kugeuka nyuma, si mnamkumbuka mke wa Lutu? Maana yake kugeuka nyuma ni kufanya nini? Maana yake ni kwamba ni mtu ambaye unakuwa umeokolewa, lakini bado raza ya dunia inakuvutia. Hili mama bana, kumbe lilishateketeaga na Sodoma na Gomora zamani, linaenda tu, mwisho wa siku likaanza kuyakumbuka ya kule. Endelea kusoma, sitazame nyuma.
Anasema ikawa walipomtoa nje, mtu mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitizame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye milimani, usije ukapotea. Lutu akawaambia, sivyo bwana wangu, Tazama, mtumwa wako ameona kibali machoni pako,
Lutu naye mjuaji, eh? Sivyo. Tazama, eti anaona kwenda kule mlimani ni mbali bana. Yaani jamaa limelewa Sodoma na Gomora hili.
Nawe umezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuniponya nafsi yangu, nami siwezi kukimbilia milimani, nisipatwe na yale mabaya nikafa.
Ndio. Ndio. Mimi siwezi kukimbilia mlimani eti.
Basi mji huu u karibu, niukimbilie, nao ni mdogo, nijiponye sasa huko, sio mdogo huu.
Basi mji huu karibu, niukimbilie, nao ni mdogo, nijiponye sasa huko, Sio mdogo tu huu. Eti mpaka nawashawishi malaika, haka kamji kenyewe msikachome tu, mimi nifanyeje? Nitulie tu, haka kamji tu kadogo haka, nitulie tu hapa malaika. Nikienda mlimani huko bana, yani moyo wangu unajua ni huku ndo kuna kila kitu, yani bado dunia imemkunja Lutu.
Na nafsi yangu itaishi.
Na nafsi yangu itaishi.
Akamwambia, tazama, nimekubali hata kwa neno hili, kwamba sitauangamiza mji huo
Tazama, nimekubali hata kwa neno hili, kwamba sitauangamiza mji huo Uliounena.
uliounena. Hima, ujiponye huko, maana siwezi kufanya neno lolote, hata uingiapo humo.
Hima, ujiponye huko, siwezi kufanya neno lolote Hata uingiapo humo.
Kwa hiyo jina la mji ule likaitwa Soari.
Likaitwa Soari.
Jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi. Lutu alipoingia Soari, ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana.
Alipoingia Soari, ndipo Bwana akanyesha.
Akawaangusha miji ya bonde lote, na wote waliokaa katika miji hiyo, na yote yaliyomea katika nchi ile.
Ndio.
Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake.
Sasa nikuulize swali, walikuwa wamefika Soari? Walikuwa bado hawajafika Soari?
Walikuwa hawajafika.
Walikuwa hawajafika.
Wamefika kwenye ule mji, si ndio?
Ndio.
Wamefika kwenye ule mji, wametulia. Ndo Mungu akanyesha mvua wapi? Sasa kugeuka nyuma ni kufanyeje? Wameshafika Soari, mkewe Lutu akageuka akafanyeje?
Akawa nguzo ya chumvi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake ni mtu ambaye anakuwa ameokoka, lakini maisha yake, mawazo yake, moyo wake bado uko duniani, bado anapenda anasa za dunia, bado anafurahia raha za dunia, anakumbuka wale marafiki zake, anakumbuka yale maisha ya anasa ya uovu aliyokuwa akiyatenda, lakini hali kadhalika yumo kanisani. Huko ndio kugeuka nyuma. Si mnamkumbuka Yesu akasema tu, si mnamkumbuka mke wa Lutu alivyogeuka? Manake kugeuka ni ile hali ya kuokoka, lakini bado dunia unaitamani, bado dunia unaitamani. Ndio maana haushtuki. Mchungaji wako anaongea mpaka anachoka, wewe bado dunia bado imejaa kwenye moyo. Anaongea mpaka anachoka, wewe bado dunia imejaa kwenye moyo. Anahimiza maombi, uombi, mifungo ufungi, ibada haufanyi. Wewe jua kinachokusumbua, moyo wako umeshageuka, bado uko kule. Na hiyo ndio maana ya kugeuka. Yuko kanisani lakini anakumbuka akikutana kama mwanamke hivi kanamchanganya kweli. Lakini yuko kanisani. Muda mwingine mpaka anaomba namba, naomba namba kidogo. Anazichukua zile namba. Mwisho wa siku nguvu zitakapopungua anapiga bana. Vipi? Kwa hiyo sasa hayakatai, nakwambia. Kama una manamba yetu tuliyachukua unasema ah, nilipitiwaga tu siku hiyo. Mbona hujayafuta? Kuna siku utayapigia na utazini. Hautaamini macho yako. Sodoma bado na Gomora imejaa kwenye ufahamu. Mke wa Lutu, Lutu anajua mke wangu tumeokoka naye. Kumbe liko Sodoma hili ni mwanamke. Bila shaka lilikuwa lihuni hili. Sababu moto ulipoteketezwa, ilipoanza kuteketezwa, hapo ndipo sema isee, jamani, kule ndo kulikuwa na kila kitu changu, kule ndo isee. Huyu na yeye hajateketezwa na ule moto. Sikateketezwa tayari huyu. Lutu anapoteza mke. Endelea kusoma. Huwezi ukaikaribia dunia, huwezi ukaokoka alafu ukawa karibu na dunia.
Mstari wa 27 Mwanzo 19 anasema, Ibrahimu akatoka asubuhi kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana.
Ibrahimu akatoka,
Naye akatazama upande wa Sodoma na Gomora.
Ibrahimu akaenda akasimama pale alipotazamaga Lutu siku anachagua eneo bana. Akaenda akasimama kwenye kwa kilele akaanza kuangalia. Sema hapa ndipo ndugu yangu alisimamaga akachagua wapi?
Sodoma na Gomora.
Akasema ni bustani ya nani?
Ya Bwana.
Punde si punde Hebu soma sasa ikaweje?
ikatokea la kutoka. Na nchi yote ya hilo bonde.
Akatazama bana ule uzuri wa Sodoma uko wapi?
Akaona.
Akaona.
Na tazama moshi wa nchi ukipanda.
Tazama moshi wa nchi unapanda.
Kama moshi wa tanuru.
Ule uzuri haupo tena. Sikia, nilikuwa nimeenda hospitali, nilisikitika sana. Tulikuwa tumeenda jana hospitali. Wangapi walienda kile kitanda cha kule mwisho? Mnakakumbuka kale ka bibi? Kalikuwa kwa amelala huko mwishoni. Mnakumbuka kale ka bibi? Sasa niwaambie kale ni kabinti kadogo, miaka 20 na kitu. Nilienda pale kwa madaktari nikawa naulizia habari ya yule bibi, wakasema wewe. Wakaangalia wakasema wewe ni ugonjwa tu. Kale sio kabibi, kale ni kabinti. Hivi si mnakakumbuka? Tulienda pastor, unakakumbuka kale? Kale sio kabibi. Kale ni kabinti. Naambiwa ni kabinti. Nilishtuka. Watu wa Mungu, najua mpaka kesho kamo. Ukitaka kuamini, nenda kakaone kale kabinti. Yaani bibi wa miaka 100 sijui na ngapi hivi. Kamechoka, naambiwa ni kabinti.